Fanywa jitihada kuficha mboni, mfano wa wingu kuonyesha taswira ya ndani uyaoni. Hii tabasamu limeumbwa kuficha mengi. Natamani kusema ila moyo uneni, ana najua duniani kuna mengi, natambua.
Umechemka? Twende zetu pharmacy kidogo.
Si mlango. Karatasi na vipimo.
Achana nao wewe tuondoke.
Twende bibi. Pole pole mjukuu wangu, pole pole.
Usinishike hapa.
Haya basi pole, ngoja nikushike hivi. Pole basi. Pole mjukuu wangu, pole. Njoo kae hapa uniambie vizuri. Pole. Inuka mjukuu wangu. Ngoja nilete kiti ukae. Ngoja nikuletee kiti. Hebu kaa hapa. Inuka sasa ukae hapa. Inuka mjukuu wangu. Inuka ukae uniambie. Inuka. Pole pole pole, inuka. Mungu wangu. Jamani, kaa hapa uniambie. Kaa hapa. Pole pole. Pole pole. Niambie basi. Niambie mjukuu wangu.
Mimi wasichana wamenipiga.
Wasichana? Wasichana gani?
Wanakaa kwa chini.
Wale kule, wale wembamba wembamba wale kule.
Ndio, wako wanne.
Wamekuchangia. Basi tulia mjukuu wangu, kitaeleweka. Mungu wangu we, jamani.
Wananiumia.
Ngoja pole pole mama yangu. Ngoja nikachemshe maji. Ngoja nikachemshe maji.
Siri ya ulimwengu ilofanywa jitihada kuficha mboni, mfano wa wingu kuonyesha taswira ya ndani uyaoni. Hii.
Karibu. Asante sana. Habari za kazi?
Salama. Hali nzuri, karibu.
Shemeji yako kidogo ana shida. Hebu sijui muulize ana shida gani.
Samahani, unasumbuliwa na nini?
Mafua, kikohozi na muda ni
Kipindi unajisikia hiyo hali ulitumia dawa gani?
Tumia dawa yoyote. Kwa nitakiwa nikupatie dawa ambazo utatumia ndani ya siku 3. Dawa hizo ni dawa zenyewe ni chest cough. Chest cough huwaga ni kwa ajili ya mafua pamoja na kikohozi. Pia ukiwa unatumia chest cough huwa hatutumii maji, huwa tunatumia kwa ajili ya kutafuna tu. Kwa nakupatia dawa kama hizo pamoja na diclofenac kwa ajili ya kupata kutoa maumivu ya mwili. Ukipata diclofenac ukapata na chest cough, hakika utakuwa sawa. Yes.
Pole. Pole mjukuu wangu. Pole.
Mimi natibu basi.
Ngoja. Tulia. Tulia basi, tulia basi bibi.
Mimi naumia.
Unaumia pole, na mimi najua unaumia. Pole. Yaani kwa sasa hapa ndo wamechokoza nyuki kwenye mzinga. Yaani wameniumizia mjukuu wangu kiasi hiki.
Naomba.
Wapi mjukuu wangu? Pole pole. Fanya hivi, fanya hivi nguo. Jikaze. Hapa ndo umeumia sana. Tulia basi. Tulia pole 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 pole. Pole pole. Pole. Ngoja kwanza, ngoja hapa kwanza. Pole pole. Yaani hapa ndo amechokoza. Yaani hii ndo inaanza upya. Na miguu iweka juu hapa. Aisee, wamekuumiza. He, ndo watanitambua sasa. Yaani watanitambua.
Mimi natibu.
Pole pole. Pole mjukuu wangu. Aisee, mwili umevimba hivi jamani. Kweli. Pole. Hebu ngoja nikufute. Nikufute pole pole. Ngoja nikutolee pole pole. Eti bibi. Pole MZIWANDA wangu. Pole.
Mimi bana. Mimi natibu.
Yaani tawakomesha. Yaani tawakomesha. Pole.
Mimi nimeumia.
Na hapa na mimi najua umeumia mjukuu wangu. Wamekuchangia. Walikuwa ngapi?
Wanne.
Wanne. Basi tulia.
Natibu.
Pole.
Poa. Poa vipi?
Hii ni chest cough kwa ajili ya mafua pamoja na kikohozi. Kwa nitakupatia ndani dawa ya siku 3 ambapo utakuwa unatumia kwa kumimina bila kutafuta maji. Unaelewana? Chest cough hii unapokuwa unaitumia, hakikisha usitumie maziwa au usitumie kinywaji chochote kile. Huwa zina shida ya kuleta reaction nyingine kwenye mwili. Unanipata? Kwa nakupatia dawa hizo hapo, lakini usitumie pombe yoyote ile.
Hizi dawa
Utazitumia kwa ajili ya mafua pamoja na kikohozi ndani ya siku. Pia baada ya kupatia hizo chest cough kwa ajili ya mafua pamoja na kikohozi, nitakiwa kupatie dawa za maumivu. Dawa maumivu ambayo nitakiwa utumie ni diclofenac. Diclofenac nitakiwa utumie ndani ya siku 5. Tumia viwili mara moja au viwili mara mbili. Umeelewana? Kwa nakupatia hizi dawa, ukichukua hapa viwili kimoja, nitakiwa kuchukua hapa viwili umeze kwa pamoja.
Bibi taratibu.
Pole.
Bibi sasa nimeumia sana miguuni.
Umeumia kweli, sasa ndo nikukande upate kaunafuu.
Bibi na hapa hapo tayari.
Na hapo eti pole pole sana, ukanda taratibu.
Bibi bana na umeumia sana.
Aisee. Hivi hawa watu ni watu gani hawa?
Una roho mbaya kweli.
Mbaya, alafu kuna watu na viatu hapa duniani. Lo, balaa. Pole. Mjukuu wangu utakuwa sawa eh? Pole.
Umenipata? Nitakupatia vidonge 10 kwa ajili ya maumivu. Hizi unapokuwa unatumia lazima utumie na maji, lakini upate chakula kitu cha kutosha. Hizi dawa uweze kutumia kwa pamoja. Umeelewa?
Ndio.
Kama kawaida usitumie maziwa, pombe usitumie, kinywaji chochote usitumie mpaka endapo utakapokuwa umepona, utaweza kufanya hivyo vitu.
Natumia ndani ya siku 5.
Yes. Ndani ya siku 5 utatumia, baada hapo atakuwa sawa.
Sawa. Sawa, sisi tunadaiwa shilingi ngapi hapo?
Gharama zote kwa hizi dawa ambazo nimezipatia ni shilingi 10,000.
10,000. Huduma lipo unayo hapo?
Malipo ipo
Okay. Kulipe hapo. Lipa namba?
55
Ndio.
77 96.
Ndio. Ah, tunashukuru sana ndugu yetu.
Tunashukuru.
Nashukuru sana. Ah, tutakuona wakati mwingine.
Asante.
Nashukuru.
Atakuwa sawa eh?
Chozi moja 9, 10, mfinyanzi udongo wa kale, umbo lake asiri, la moyoni lisikie.
Itakuwa sawa kabisa.
Poa, nilikuwa nakutafuta kinoma yani. Unajua nini? Acha kucheza na moto mdogo wangu, utakuunguza. Kaa mbali na mdogo wangu. Narudia tena. Kaa mbali na sister yangu. Utakupoteza mdogo wangu. Oa, lile jicho langu babu. Hapo usije ukanifanya nikafanya vitu ambavyo vitanigharimu. Sema una bahati, leo umenikuta natoka. Afu wana kutamani wewe dogo wewe. Wewe nakutamani. Sema sikia. Naomba utambue tu. Siku zote naze shindani na jiwe. Alafu unachokitafuta utakipata. Narudia tena. Kaa mbali na mdogo wangu. Sijui umenielewa. Alafu una bahati umenikuta natoka. La sivyo.
Salma, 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 njoo. Wewe unakuta muda mrefu sana mwanangu.
Nilikuwa ndani nakunja nguo.
Ah, sawa. Sasa maji ndani hamna, nenda kachukue maji.
Baba, nitateka baadaye, namalizia kukunja nguo.
Mwanangu, nahisi joto sana. Kwa hiyo nenda tu kachote maji kisimani, sawa? Eh?
Sawa baba, haina shida.
Haya, lakini usichelewe, wahi kurudi eh?
Haya, sawa.
Haya.
Oa babu we, nimekaa kimya usifikiri unaniweza. Nilikuwa nakusomea namba tu. Afu sikia nikwambie. Ugali dagaa, nyama tamaa, huruma kwetu sio malezi. Kula kulambalamba kushiba imani. Usimdharau mtu usiyemjua. Tukikutana tuheshimiane.
Anajiamini nini huyu dogo? Anamchezea mdogo wangu alafu bado ananiletea dharau. Ila sawa, nimeshajua cha kumfanya. Mtoto kaulilia huyo, acha nimpatie.
Dharau zimezidi au sio? Takufurahisha. One day yes.
Nimesahau mzinga. Kichwa kinauma kweli. Mungu wangu.
Siri ya ulimwengu ilofanywa jitihada kuficha mboni, mfano wa wingu kuonyesha taswira ya ndani uyaoni. Hii Tabasamu limeumbwa kuficha mengi,